Tembea kidogo tu kuchoka. Wewe tulichofanya hiki ndo cha maana, sio hayo unayowazawaza wewe hayo. Nilivyokuwa na shida ya mtoto.
Mke wangu,
Baba mume wangu.
unajua mpaka kufika hatua hii tumezunguka sana. Sawa? Na hatujafanikiwa kumuona. Sasa mke wangu, haina haja ya kulia na kuomba ujikaze mke wangu.
Baba mume wangu.
Sawa?
Nauma mume wangu.
Ni kweli nauma, ila sasa mke wangu ninachokiona mimi ni bora turudi tena kwenye msolo.
Hivi mume wangu, ufikirie hilo jambo tutalifanyikisha?
Mke wangu, kama alipatikana kule lazima tutafanikisha tu. Tutampata tu mke wangu. Sawa?
Sawa mume wangu.
Usiwaze. Usijali.
Nauma mume wangu.
Ni kweli mke wangu, ondoa shaka, wala usijali. Ataisha mbona? Kawaida tu. Mbona tumetabika sana, tumekuja kufanikiwa mwishoni hatu hapa. Twende mke wangu.
Sawa mume wangu.
Usijali, ondoa shaka. Twende mke wangu.
Habari zenu?
Salama.
Dokta.
Karibu. Karibu sana.
Mama. Shida yenu nimeijua. Mlipewa zawadi ya mtoto, mkashindwa kumtunza. Mtoto yupo hai. Ondokeni. Mtoto mtafute mganga. Ondokeni. Ondokeni. Ondokeni.
Habari leo?
Safi sasa.
Salama wazima?
Muda kazi.
Safi. Poleni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Vipi? Anaumwa? Kinakusumbua nini? Eti mama, kinakusumbua nini? Tumbo linakuuma. Haya sawa.
Binti, unasoma? Mama, huyu binti unakaa naye mwenyewe nyumbani?
Ndio nakaa naye. Vipi?
Kuna vitu havijakaa sawa.
Kitu gani?
Huyu binti vipimo vinaonyesha ni mjamzito.
Nasemaje dokta?
Eh.
We Chipu. Wewe unakimbia nini sasa? Mbona huko ulikuwa ukimbii? Eh?
Mama, usimpige, usimpige. Hawa ni vijana sawa, usimpige. Huu ni mtihani. Sasa ninawashauri mumtafute huyu kijana mkae naye chini, muyajenge, sawa eh? Sababu huyu ni mwana.
Mume wangu. Mume wangu amka basi. Habarini.
Salama.
Shikamoni.
Marahaba.
Mmelala nje mbona? Na mnatokea wapi mpaka mnatoka huko mnakuja kulala nje?
Ni stori ndefu.
Mtoto mdogo baridi baridi mnamlaza nje. Kwa vile wenyewe mnasema stori ndefu, naomba tuingie ndani mkapate kupumzika alau kidogo tu. Twendeni ndani mkapumzike. Mimi nawaombeni, maana mimi namuonea huruma huyo mtoto. Twendeni ndani mkapumzike. Karibuni kukaa jamani. Asante. Mimi hapa nina kazi nyingi. Kwa hiyo ningeomba nikakuonyeshe chumba chako hapo ili niendelee na kazi zangu. Yaani baadaye nitapata muda mwingi sana kupiga story, sawa? Chumba chako kile cha upande cha mwisho kile.
Asante dada, nimeviona vyombo.
Sawa, nenda hapo nje kumalizia vile vyombo nikaosha ndio nipumzike.
Haya sawa.
Yaani mjisikie kama mko nyumbani. Si chumba umekiona?
Kwa hiyo mjisikie kama mko nyumbani mwe na furaha. Kwa hiyo mimi naenda hapo nje kumalizia vyombo, niandae chai tunywe.
Ah, asante dada.
Sawa.
Tunashukuru. Tunashukuru kwa msaada wako.